Katika kipindi maalum exclusive kabisa. Zimetoka takriban kilomita zisizopungua 40 na kuendelea huko hadi tumefika katika maeneo haya. Kwa nini? Kuna nini kubwa ambalo limetufanya tukafika hapa? Muda mfupi ujao nitakufahamisha. Langu jina naitwa Ridhwani Sharif, ndiye ambaye na kuongozea kipindi hiki, nikiwa naye kulia ni kwangu niko na daktari, nikini upande kushoto kwangu nikiwa na shekhe, lakini pia ni daktari. Tuanzie na dokta hapa, atajitambulisha jina lake ni nani na hapa tulipo panaitwaje na pana umbali gani kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam ambapo tumetokea sisi kule Kariakoo. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Mimi kwa jina naitwa jina langu maarufu sana natumia jina la Dr. Mwache, nikiwa nakaa Tambani A, wilaya ya Mkuranga, ni jirani na wilaya ya Temeke. Kutoka nani hapa Mbande kuja hapa Tambani kuna umbali wa takriban kilomita 1.5. Inawezekana ikawa na umbali wa kilomita 1.5. Kwa hiyo tumefika hapa Tambani kwa ajili ya kuja kufanya masuala ya tiba na naishi huku Tambani.
Na unaishi huko Tanga?
Naishi huku Tambani ndio makazi yangu na naishi huku. Ila hapa nilipo ni sehemu katika kituo cha kazi ambacho nachotoa tiba asili na masala aina mbalimbali.
Naam, huyo ni Dr. Mwache bila shaka, lakini nikiwa naye pembeni yangu Sheikh na Dr. Jaafar pia kadhalika. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Hali Sheikh?
Wallahi khair, nimefurahi.
Habari za safari Sheikh?
Wallahi safari ndefu hii, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametufikisha bwana, na tukiwa na Riyadh TV na Saim Mgao online, mashallah.
Bila shaka. Kuna kitu ambacho kimekufanya ukaacha pirika zako zote. Jana wakati tuko pamoja pale, kuna simu zilipigwa, kuna watu walikuja wanataka kuonana na wewe, lakini ukawa prosponde, tuazime lugha kidogo, ukawasogeza mbele kwamba bwana, tutaonana muda fulani hivi, kuna jambo na kwenda kulifanya. Nini kimekufanya ukaja huko Sheikh?
Ni baada tu ya hizi habari za mti mkuu kuenea, na Dr. Mwache wakati niko safari alifika ofisini na kupata simu yake, nikaongea naye moja kwa moja. Lakini habari ambazo alinieleza, Allahu akbar, nikatamani siku moja nionane naye. Huyo Dr. Mwache ni nani? Ili mradi atueleze hali halisi nini kimefanya juu ya mti mkuu mpaka kanitafuta kwenye simu.
Moja kwa moja basi tumefika hapa mtazamaji, na tunataka kufahamu kwa pamoja ama na kwa mukhtasari, nawe pia ukaweze kufahamu kilichomsukuma Bwana Jaafar kutoka safari moja kwa moja mpaka kufika maeneo haya ya Tambani A bila shaka, eh? Dr. Mwache, wewe ni daktari kwa maana ya kwamba wa tiba asili bila shaka.
Mimi ni daktari wa tiba asili. Mimi ni
Ilikuwaje mwanzo kujuana na huyu bwana ama mahusiano yenu yameanzia wapi?
kwanza nazungumza kweli kuwa mahusiano yetu ya kujuana na Sheikh Jafari ni Mwenyezi Mungu ndo ametukutanisha. Nilikuwa simjui, anijui, ila nilikuwa namuona tu katika YouTube. Nilimfuatilia kwenye YouTube aina katika vipindi vyake mbalimbali. Baada ya kumfuatilia nikagundua kwamba Sheikh Jafari ni mtaalamu wa miti na amemjalia Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujua miti ambayo ile aliyokuwa ameificha Mwenyezi Mungu. Sheikh Jafari, tunasema hongera sana kwa kuweza kukupa nguvu na nuru Mwenyezi Mungu kutambua siri aliyoificha Mwenyezi Mungu. Katika mti mkuu kwa kifupi ni miongoni ya miti ambayo aliyokuwa Mwenyezi Mungu ameweka siri zake. Sasa kuitambua kwa mtu tu hivi hivi ni jambo gumu sana.
Wewe ilikuwaje ukaitambua?
Mimi kwa kusema kweli, baada ya kuweza kutangaza mti mkuu nikazungusha katika, sababu mimi ni mtu ambaye ni mtu wa miti. Kwa hiyo katika miti yote ambayo naifahamu nilijaribu kuangalia na sijasikia mti mkuu. Sasa nilipokuja kusikia mti mkuu nikawa na hamu ya kujua mti mkuu ukoje na sifa zake zikoje. Nikafanya masala ambayo ya kuweza kujua mti mkuu nitaupata wapi. Kwa hiyo nikaangalia video ile na nikaona shekhe wangu anauzungumzia vizuri mti mkuu, na huo mti mkuu ikiwa mimi najua miti Mwenyezi Mungu aliponijalia, lakini nikasema hapana, na ni ujue mti mkuu na ikiwezekana na sifa zake nitumie mti mkuu. Kwa hiyo nikaanza safari moja kwa moja ya kuweza kufuatilia video yake, na nikaenda mpaka katika kituo chake kilichokopo kwenye msikiti wa Mtoro. Baada ya kufika pale nikawauliza Jamani, naomba munielekeze duka linaloweza kutoa huduma ya kutoa ya kuuza mti mkuu linapatikana wapi? Kwa kweli ni waadilifu sana wale vijana wote ambao waliokopo pale katika msikiti wa Mtoro, wakaniambia usipate shida mzee, duka ni hilo hapo. Nilipokwenda walinipokea vizuri, nikakuta vijana wake, nikawauliza jamani, namhitaji nimpate Sheikh Jafari. Sheikh Jafari nikaambiwa amesafiri, ameelekea yuko mikoani. Lakini akatokea Sheikh mmoja akaniambia kwamba ngoja nimpigie simu uzungumze naye. Mashallah, baada ya kuzungumza naye nilifurahi sana, na ndio chanzo ilikuwa mwanzo wa kujuana kwanza kwenye simu.
Na
Baada ya kuzungumza kwenye simu, baada ya hapo nikaomba Sheikh Jafari niweze kuonana naye ana kwa ana, isiwe tena kwenye online TV au kwenye YouTube. Mwenyezi na wala sio kwenye simu.
wala sio kwenye simu.
Na kwa bahati mzuri nilifanya safari yangu ya dharura, ilikuwa juzi. Mvua zilinyesha na watu wote wanajua kama juzi ilinyesha mvua. Kuanzia leo ni juma ngapi?
Leo ni
Jumanne. Juzi ilikuwa juma ngapi?
Jumapili.
Jumapili. Sasa watu wote watambue kwamba juzi ilinyesha mvua, nafikiri ni Dar es Salaam mzima. Sasa juzi ndio mimi nilitoka na mvua yangu, nilikwenda mpaka nikakutana naye Sheikh Jafari ana kwa ana. Nilishukuru Mwenyezi Mungu licha sikujali mvua.
Licha ya mvua hukujali,
Na Sheikh Jafari akasema yule niliongea naye kwenye simu ndio huyu, akasema ndio huyu. Mashallah, wote tulifurahi.
furaha yako ilikuwaje yani?
Furaha yangu ilikuwa huyu bwana, nikamwambia bwana, ninavyokuona wallahi kama naonana na Samia.
Allahu Akbar. Anasema nilivyokuona.
Kama naonana na Samia Suluhu Hassan rais wetu, alhamdulillah, kwa sababu watu wengi wanasikia tu Samia Samia Samia, lakini wakimwona live hivi ndio wanaweza kupatwa na msisimuko kidogo, he, kumbe ndio, na ndivyo nilivyokuwa mimi shaka.
Bila shaka mtazamaji, kwa haya ambayo unayasikia ama unayaona hapa si maigizo haya, huu ni uhalisia ambao tumekuja kukutana nao katika eneo hili la Tambani A. Wallahi hatumjui mzee huyu wala yeye hatujui, tumejuana ama mafahamiano yamekuja kutokana na mti mkuu. Leo anasema kwamba kuonana na Sheikh Jafar ameonana kama vile ameonana na rais. Nini ambacho kimempelekea? Bila shaka kuna matukio naamini ambayo yamemfika yakamfanya kuona kwamba huyu mtu ni mtu muhimu sana kwangu. Kwa mukhtasari kabisa, Dr. Mwache, hebu twende moja kwa moja, matukio gani ambayo yamekufanya ukaona kwamba mimi nina haja na hamu ya kuonana na huyu mwamba, na nitakapoonana naye na nilipoonana naye nimejisikia faraja kama ulivyotueleza?
Tukio la kwanza ni kuanza kusikia jinsi gani alivyopata mti huu. Kuanza kuangalia video yake, kwa kweli ilikuwa ni changamoto kwake, ilihitaji uvumilivu wa hali ya juu. Ni nainukuu video yake ambayo aliyokuwa akielezea jinsi gani alivyoweza kuupata mti mkuu kwa Sheikh Marhum Bwana Mgaravas alipoweza kutoka safari yake, alipokuwa akiwa hospitali anaumwa, wakiwa amepanda gari wakawa na yeye alikuwa Sheikh Jafari na safari yake, lakini walikaa siti moja. Matokeo yake ilikuwa Sheikh Mgaravasi alikuwa anaumwa na alikuwa hakuwa na msaada wowote, maana alikuwa hakufuatana na ndugu yake yoyote. Kwa hiyo baada ya hapo Sheikh Mgaravasi mzee wetu, Mwenyezi Mungu amrehemu, alipoweza kutapika akamtapikia kwenye kanzu yake Sheikh Jafari, lakini yule mzee alisononeka sana na alisikitika sana. Yote hiyo ndio yakini ambayo ya kuweza kujua mti mkuu. Alisikitika sana yule mzee Mgaravasi. Akabidi ahuzunike yule mzee. Walikwenda moja kwa moja katika safari yao, wakafika Morogoro. Nafikiri Morogoro pale kulikopo na huduma kidogo. Baada kutoka pale akaona ubora Sheikh Jafari kutokana na hali yake yule mzee amsindikize moja kwa moja mpaka Iringa. Alipofika Iringa kule akakutana na watoto wake na nini. Siku ya kwanza akakaa pale kudumia, akamhudumia yule mzee kidogo, akapata unafuu nafuu. Lakini baada ya hapo Sheikh Jafari anapoamua sasa kuondoka, yule mzee akamwambia hapana, usiondoke hivi hivi, na mimi nataka nikupe zawadi kwa yale ulionifanyia, kwa sababu ni kijana mzuri, una moyo, Mwenyezi Mungu akulipe. Anazungumza yule mzee maneno hayo akiambiwa Sheikh Jafari. Kwa hiyo ni moja kwa moja yule mzee akamwambia twende nikakupe zawadi.
Ni moja kwa moja akaongozana mpaka msituni, akaenda kumwonyesha mti mkuu, akamwambia hii ndio zawadi ninayokupa mimi. Akatoa maelekezo yake jinsi alivyompa. Kwa hiyo ile yote ambayo nainukuu hakunielezea Sheikh Jafari ana kwa ana, hiyo nimesikia katika online TV, na mimi nikawa na hamu ya kumfuatilia ili na mimi nipate siri, nipate kujua siri ya mti mkuu, nikaanza kumtafuta Sheikh Jafari. Hiyo ndio safari yetu.
Kwako wewe katika upande wa tiba, wewe umetuambia kwamba ni mtu wa tiba. Katika upande wa tiba, mti mkuu umekuwa na msaada gani kwako, ama umefanya maajabu gani kwako?
Alhamdulillah ya rabbil alamin. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa kutujalia kutupa neema. Mti mkuu huu unaozungumzia mimi ndio ulinifikisha hapa tulipo, hapa tulipokaa. Mwenyezi Mungu kaujalia mti mkuu huu. Hapakuwa hivi. Mimi hapa palikuwa hakuna frame, kulikuwa na derili ya frame. Hapakuwa na mlango. Hii meza hii ambayo hapa, hii meza yangu hii ilikuwa hapa nje. Na jioni nilikuwa napangua napeleka ndani. Shahidi mzee huyu ndio mwenye nyumba hii. Baada ya hapo ukaninufaisha mti mkuu. Baada ya kuenda kuuchukua na kuanza kuutumia, mambo yangu mengi yalifunguka sana.
Nataka hasa kwamba nini ambacho kilitokea.
Matukio kilichotokea kitu kikubwa sana baada ya kutumia ndani ya siku tatu, siku ya nne yake mambo yangu yote yalikafunguka. Kama kulikuwa na madeni, madeni yote nikaanza kulipwa. Na kuna watu ambao walikopo katika kituo changu cha tiba hichi walikuwa hawakijui, sasa wakaanza kukijua, na mpaka nikaweza kupata pesa kwa ghafla, nikaanza kutengeneza hii frame. Shahidi huyu mzee mwenye nyumba, niligharamia kwa gharama za kwangu, lakini yote ni kutokana na mti mkuu. La pili nikasema mti mkuu nisifaidike mimi peke yangu, niweze kuwafaidisha na wenzangu, lakini kikubwa zaidi kila aliyokuwa anakuja kwangu kwa ajili ya kupata tiba, mimi nilikuwa nampa tiba kwa kutokana na mti mkuu.
Kwa mfano,
Kimfano, kuna mtu ambaye alikuwa macho yake ni ghafla tu alikopo aoni yanawaka moto, yanawashawasha. Sasa yule mtu nikaona kwamba mimi siwezi nikampa dawa yoyote, hebu niangalie nguvu iliyokuwa katika mti mkuu. Mti mkuu na nguvu aina gani? Nikampa hii dawa ya mti mkuu. Baada ya kuitumia dakika 5 nyingi sheke, yale macho pale pale yakaacha kuuma. Hiyo ni ya kwanza. Nikamwambia ni mti mkuu, nikamchotea, nikaanza kumpa maelekezo ya matumizi ya mti mkuu. Baada ya hapo nikampa mtu mwingine ambaye alikuja kwangu kama yeye. Mimi nikawa nacheza na huu mti mkuu.
alikuwa na shida gani yeye?
Yeye shida yake kubwa ilikuwa ni ana mtoto wake usiku alali, yani anasumbuliwa, analia mpaka asubuhi. Akaja na akanipa taarifa, basi nikatumia kumpa mti mkuu. Basi nilipompa yule mtoto ni pale pale akaacha kulia, na pia vile vile akawa ametulia, na nikaletewa na zawadi ya kutokana na huu mti mkuu alivyotumia. Tukio lingine kwenye masala ya ndoa ya kichawi, kwa sababu watu wanarogwa sana kwenye ndoa zao, lakini mti mkuu ni kiboko ya kufungua vifungo vya kichawi, vya kufunga mfaraka. Watu wanalogana, mtu na mke, mtu na mkewe, mtu na mtu, wanafanya masuala ya uchawi, kulogana. Na washauri na mimi matukio ambayo niliyoyapata kwamba nililetewa kesi hizo na kina mama wawili, baada ya kuwapa mti mkuu waliregesha amani.
Kesi hizo zilikuwaje? Hebu tuhadisie japo kwa mukhtasari hapo.
Kesi hizi kuna kina mama hao ambao walitokea katika kijiji cha Mwasonga. Basi walivyokuja wakaniambia, bwana, sisi tuna shida. Nikauliza shida yenu nini? Akasema mimi mume wangu ana karibuni miezi 3 kwangu halali, na nikimpigia simu anachonijibu mwenyewe anajua. Na mwingine nikamuuliza, na wewe shida yako nini? Na yeye akasema alikadhalika. Sasa tumeelekezwa na mtu ambaye alikuja kwako ukamsaidia, kwa hiyo naomba na sisi utusaidie.
Ambaye aliyekuja mwanzo walikutajia alikuwa nani?
Huyu aliyokuja mwanzo alinitajia jina lake, ambaye anaitwa kijana mmoja wa kiume anaitwa Bwakila. Huyo kijana na yeye alikuwa na historia ya kwangu mimi, alikuwa anasumbuliwa sana na wachawi nyumbani kwake, na alikuwa halali usingizi.
Okay.
Amemaliza waganga, amenithibitishia waganga wote amemaliza. Sheke wangu kwanza hongera sana.
Asante sana.
Waganga wote alimaliza. Alihangaika. Alipokuja nyumbani kwake alikuwa na mkewe, nyumba ilikuwa hailaliki, nyumba ilikuwa hailaliki. Akifika tu yule mkewe anaumwa, wanachukuzana na kwenda kwa waganga. Akirudi Nyumbani pale haichukui siku mbili anaumwa. Wakaja kwangu, walipokuja huyo kijana akaja kwangu, baada ya kufika ikabidi akanielezea, bwana, mimi nina matatizo nyumbani kwangu yako, mimi usingizi silali, ndani kuna vituko vingi, mke wangu kila siku anaumwa. Nikamwambia basi usiwe na shaka. Nilichokifanya nikamwambia atumie mti mkuu. Baada ya kutumia mti mkuu nikamwambia chukua tena nyingine, mwaga mwaga ndani mti mkuu. Nikamwambia baada ya kumwaga mwaga chukua tena na gomi la mti mkuu, kuna kipande ambacho mimi nilichokichukua kidogo tukagawana hicho hicho. Nikamwambia nenda kaweke. Basi ndiyo Mwenyezi Mungu akamfanyia wepesi, hakuna cha shida, hakuna kulalamika, hakuna ugonjwa, hakuna nini, ikawa kunu fayakunu, ikawa ni moja kwa moja ni mzima wa afya, na hapo mtaani kwake wanamtangazia yeye ni mchawi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bwana, hayo ndio.
Na wanamwambia kabisa kwamba wewe sio kweli, wewe mchawi. Huyo kijana mpaka hivi sasa hivi kwa kifupi yuko anatambulika ni dereva bodaboda, wanamwambia wewe mchawi. Kumbe bwana wamemshindwa kutokana na mti mkuu. Kila wakijaribu kwenda, mti mkuu ni sumaku. Mti mkuu ni sumaku. Maana kuzungumza ni sumaku. Unapokuwa na mti mkuu mfukoni mwako, basi kwa mtu mbaya huwa anakupitia mbali, hawezi kukupitia karibu. Unapokuwepo mti mkuu katika ofisi yako, atakayekuja pale ni mtu wa salama salimini, ni mtu ambaye mwenye mashaka hapo asogei. Mti mkuu unapokuwepo ndani mwako, basi hakikisha kwa mtu yoyote ambaye alikuwa na masala ya uchawi, basi nyumba hiyo kwake anaikuta inawaka moto, inamvuta, na akifanya ubisha anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo nimepata masala ya mti mkuu katika matukio mengi.
Twende katika yale matukio wale kina mama wawili.
Sadakta. Wale wakina mama wawili imefikia hatua mpaka ndoa zao zimekuja kukaa sawa. Ni huyu mama wa kwanza ndiyo alipofika, alipowasiliana na mimi ndani ya siku 3, lakini baada ya kuweza kupata ile dawa yeye siku ya kwanza kutumia. Kwa hiyo akatumia siku ya kwanza, huyo mume alikopo hayupo, alisafiri. Sio kama alisafiri, alikuwa kwa kimada, lakini akamdanganya akasafiri. Baada ya hapo yule mume baada ya kutumia ile dawa, basi saa 4 ya usiku nilimwambia tia nia na muombe Mwenyezi Mungu. Hii ni sababu, lakini muombe Mwenyezi Mungu, nahitaji shida yako. Basi yule mama alinifata vile vile, na alipokuwa anakosea alinipigia simu akaniambia, he, niongee vipi? Nikamwambia ongea na Mwenyezi Mungu. Hii ni sababu ambayo itakayoweza Mwenyezi Mungu kutia nguvu, ni mti mkuu, sio kitu kingine. Kwa hiyo ni moja kwa moja yule mama baada ya kutumia ananielekeza, ananipigia simu.
Mume akarudi ghafla.
Mumewe akarudi siku ya kwanza baada ya sio siku 3. Sheke wangu ananiambia mambo yote yanakamilika siku 3. Sheke sio siku 3, siku hiyo hiyo sheke.
Oh, mashallah, mashallah. Mimi nilikuwa sijagundua hili. Najua mpaka siku 3.
Sheke mpaka siku 3 umeandika humo. Siku 3 mbali sheke.
Allahu akbar.
Mbali sheke. Ni siku hiyo hiyo baada ya kurudi tu, na yeye alikuwa na yakini ya hii dawa. Alipofika tu akuchelewa, akanunua maziwa akatumia kuoga, pia akamuomba Mwenyezi Mungu. Amelala akawa anapiga mahesabu, alikuwa anataka zile siku 3 zitimie kwa haraka, lakini siku ile Mwenyezi Mungu kamjibia maombi yake. Akawa mumewe amerudi majira ya saa 4:30 ya usiku. Aliporudi akachukua, wenyewe vijana sasa wanasema alirudi na mazagazaga, yani mapochopocho. Amekumpa kuleta kama ni zawadi kwa mke wake. Kwa hiyo alivyorudi yule mke, baada ya kusikia mlango unagongwa, akajua labda kuna mgeni, labda jirani kuna shida. Akawa na wasiwasi labda kuna tukio gani limetokea. Lakini kufungua mlango anamkuta mumewe, na amekuwa mnyonge sana. Na baada ya kuwa mnyonge amebeba mzigo akampokea kuingia ndani, akahisi labda kuna kitu amesahau humu ndani. Sasa anataka achukue aondoke. Kwa kweli yule mwanamke hasira zilimjaa kutokana na jinsi alivyokuwa anateseka. Leo hii anamwona mumewe baada ya miezi 3.
Ghafla amefika, ana salamu, ana simu, na kimpigia simu kinachofuata ni matusi tu. Kwa hiyo alifurahi sana yule mwanamke. Baada ya kufurahi, basi yule mumewe alichokifanya ni kupiga magoti kumwomba radhi mkewe kwamba kwa yote niliyoyafanya naomba unisamee. Kuanzia leo mimi ninachoomba kwamba tufanye yamekwisha. Asubuhi ya pili mwanaume akamwambia mke wake, mimi siendi kokote, nataka leo twende shopping mke wangu. Hayo ananihadisia mimi imejaa furaha.
Allahu Akbar.
Ananiambia ni kutwa nzima tulitoka zetu kutoka huko, akenda zao mpaka kwenye mashorumu ya nguo, akaambia chagua nguo unayoitaka. Mwanamke akachagua nguo, haamini, machozi anasema yanambubujika. Pia natoa ushauri pamoja, sijaendelea zaidi, natoa ushauri wa wanawake wote ambao waliokuwa na mateso kama hayo, basi kwanza kabisa kabla ya kwenda kwenye kufuru, na anasema waache kufuru, suluhisho lao lipo lishapatikana, na kama walikuwa hawajui kwa kuongozea, basi kumshapatikana. Online TV Msikiti Mtoro, kituo kikubwa kinachopatikana Mti Mkuu. Pia vile vile huu ni ushuhuda nauzungumzia, na pia na mimi natoa rai kwamba wanawake wote wenye shida kama hizo, sio wanawake peke yake, mpaka wanaume ambao wenye matatizo kwenye ndoa zao, basi waelekee kwenye Mti Mkuu. Mti Mkuu ndio suluhisho la mafanikio yao ya kidunia mpaka aila, kwa sababu Mti Mkuu unakukataza kufanya mabaya. Ukiwa mbaya inakukataza, kwa sababu uchawi ni mzuri shake, eh?
Mbaya
Sasa Mti Mkuu unakuruhusu ufanye ubaya?
ukitumia kama bomu unalipuka mwenyewe ile.
Kwa hiyo ni moja kwa moja tunasema kwamba kitendo cha mtu ambaye kwanza akishika Mti Mkuu, Mti Mkuu kitendo cha kushika tu, huyo mtu kwa yuko salama. Mtu ambaye aliokuwa mchawi Mti Mkuu hawezi kushika. Na kama yupo mtu anabisha, basi ajaribu. Nazungumza mimi kwenye online TV, kama mtu anabisha ajaribu, achukue gome aweke ndani, akae na uchawi wake afu aone. Kwa hiyo nasema kwamba huu ni ushuhuda nautoa mimi, na nimeutoa mimi mwenyewe, na mimi mwenyewe nyumbani kwangu sina kinga yoyote zaidi ya gome la Mti Mkuu linaning'inia liko kwenye kabati.
Allahu Akbar.
Hapa ofisini kwangu na siri yangu mwenyewe nimeficha, Mti Mkuu upo unaning'inia bila wasiwasi. Kwa hiyo tukio la pili tunakuja katika mwana mama wa pili, maanake walikuja wawili, kwa sababu wanawake katika safari sheke wanapokwenda kwenye tiba, yani ikitokea anapokuja tiba mmoja, basi ujue kwamba kuna aishi vizuri na wenzie. Lakini ikiwa kama anaishi vizuri na wenzie, sheke safari zao watatu wanapokuja kwenye tiba wawili, na ndio maana unakuta kwa wale wataalamu wengine wanapata nafasi ya kufanya mambo yao ya uzinzi. Umeshanifahamu sheke? Kwa sababu wale wanakuja makundi. Sasa wanapokuja makundi pia vile vile kwa hawa wenzetu ndo wanatumia vigezo ambavyo vya kufanya uchafu wao. Kwa kweli tunazalilika sana katika jina hili ambalo la tiba asili, kwa sababu kuna watu wanatuchafuria. Lakini kwamba tunazungumzia katika swala la Mti Mkuu. Mti Mkuu mimi kwa
Yule mama mwingine
mtu wa pili huyo nauzungumzia sasa Mti Mkuu. Sasa kwa mama wa pili nilipompa na yeye kama nilivyompa yeye huyu na huyu nilimpa, na niliwaambia kwa sababu nakupeni dawa moja, kwa sababu matatizo yenu yanafanana. Kwa hiyo ni moja kwa moja nikampa Mti Mkuu na yeye nikamwambia, na wewe tia nia yako unavyotaka wewe, mume arudi atarudi. Anayemrudisha Mwenyezi Mungu, nguvu ameiweka kwenye Mti Mkuu. Akafanya vile vile, wallahi wabilahi, kama upo uwezekano hapa tumpigie simu hapa ghafla hii, tumpigie simu afu tumuulize maswali hayo, atajibu hapa hapa. Kwa hiyo kutokana labda muda utoshi, ila nazungumzia Mti Mkuu kwamba ni kiboko ya kila aina ya maradhi, haichagui maradhi. Nimefaidika na Mti Mkuu na matukio ya huyo mama mwingine, na yeye mume wake alipoweza kutumia Mti Mkuu akaanza kwenda moja kwa moja kwa wazee wake kwenda kuomba radhi kwa kile kitendo alichomfanyia mke wake, kwa sababu ilikuwa mpaka familia ya mwanamke tayari walishamchoka yule mwanaume. Mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri, la mstarehe. Na mimi wananiombea dua. Dua nazoombewa ni nyingi sana, zingine nampunguzia sheke wangu kwa sababu yeye ndo chanzo.
Cha kupatikana kwa
Na pili Mzee Galavas, na yeye pia vile vile namuombea sheke mimi na Mwenyezi Mungu amrehemu.
na ampe na yeye kile ambacho tunachopata sisi huku duniani, na yeye Mwenyezi Mungu ampatie. Kwa kweli hicho ndicho nilichofaidika nacho na naendelea kufaidika nacho
Kutokana na mti mkuu. Mtazamaji, huu ulikuwa ni ushuhuda kutoka kwa Dr.
Mwache
Mwache ambacho miongoni mwa vitu ambavyo vimemfanya huyu mwamba aache shughuli zake aje bwana kuja kumsikiliza huyu mzee huku, ambaye mimi kinanishangaza kidogo kwa sababu kawaida, maana hata sisi pia watangazaji, mtangazaji kumkuta anampigia promo mtangazaji mwingine, bwana tunataka mtangazaji hapa, lakini yeye akaanza kumpigia promo mtangazaji mwingine. Shekhe anakuwa na ikhlasi sana. Sijui huyu bwana ilikuwaje? Dr. Mwache, ilikuwaje shekhe?
Naam.
Wewe unafanya tiba na naona dawa zimejaa hapa, lakini ukawacha yote, manake ukawa una anayekuja unampa mti mkuu, ilikuwaje hii?
Shekhe, kuna kitu kimoja ambacho nilichokigundua mimi katika sisi hasa ngozi nyeusi, huwa mara nyingi tuna ubinafsi, choyo.
choyo
Hii inazungumza dunia mzima ijue, na sio ngozi nyeusi tu, mpaka ngozi nyeupe ina choyo, ina mimi kama mimi. Tukienda hivyo hatufiki. Shekhe Jafari mimi anijui na mimi simjui, shahidi Mwenyezi Mungu. Kutukutanisha leo ni mara ya pili baada ya juzi. Litajeni tarehe ya juzi, ilikuwa tarehe ngapi? Juzi ilikuwa tarehe ngapi?
Ilionyesha usiku.
Ilionyesha mvua Tarehe 12 ilikuwa ndio siku ya kwanza kukutana na Sheikh Jafari. Leo tarehe ngapi nakutana naye mara ya pili?
14
Tarehe 14 ndio nakutana na Sheikh Jafari. Nilikuwa simjui, anijui, lakini matukio ambayo ya tiba zake Sheikh Jafari ndizo zilizonifanyisha mimi niache tiba zangu niweke pembeni, kwa sababu tiba zangu ni kweli zinatibu, ni kisawasawa kabisa kama sifa ambazo alizozungumzia mzee wangu. Mwenyezi Mungu anakwambia kwamba unapoweza kuona mwenzio kafanya jambo ambalo lenye uwezo mkubwa zaidi, basi inabidi pia vile vile tuache fitina ili kusudi tuweze kutangazia ulimwengu ili wapate kufaidika. Mimi sikushindwa kuomba kusemekana kutangaza tiba yangu mimi natibu vipi,
au ungekuwa unafanya kimya kimya.
au ningekuwa naendelea kufanya kimya kimya, sawa sawa, lakini nikaona kwamba haiwezekani nisiweze kufanya kimya kimya. Na pia vile vile tiba zangu mimi nazotibu, natibu maradhi aina mbalimbali na ndio zimenifikisha hapa. Sheke nina familia. Familia yangu imeniwezesha sasa hivi, inaniwezesha kunipa nguvu ya kwenda ya kufanya kazi usiku na mchana. Kama leo nilikesha na kutengeneza madawa shekhe. Lakini yote ni kwa sababu ya mti mkuu. Kwa sababu gani? Lazima mimi ni mshukuru Mwenyezi Mungu na kuweza kuangalia na kile kitu ambacho na hata mimi kimenitoa pale nilipo kunipeleka sehemu nyingine. Ningeweza kufanya kimya kimya, lakini sitoweza kutumia jambo la busara. Lazima nimsifie, na tiba zangu mimi pia zinakwenda vizuri kutokana na mti mkuu. Hizi tiba zangu zilikuwa hazionekani shekhe. Zilikuwa hazionekani, nilikuwa nimefichwa shekhe.
Ulikuwa umefichwa.
Vijana sasa wanasema na mimi nilipigwa.
Mtazamaji, naona muda unatutupa mkono kwa kweli. Nikiwa na madaktari wawili hapa wana furaha bashasha kama ambavyo unaona. Sheikh Jafar, tuje kwako sasa. Umekutana na Dr. Mwache leo kwa mara ya kwanza, una kipi cha kuzungumza?
Mimi nimwambie tu mtazamaji kwamba huyu Dr. Mwache ni mtu mkweli. Maana yake ni kwamba hana longolongo. Tafsiri yake ni kwamba hata dawa anazotoa ni za ukweli. Mtu akiwa mkweli siku zote, hata kulisemea la mwenzie akaacha la kwake, tafsiri yake huyu mtu hana khiana, moyo wake hauna choyo, ana moyo safi. Watu wa hivi hufika mbali sana. Mimi nimwambie tu, nimwombe tu Mwenyezi Mungu kupitia hiki kikao chetu cha leo kiwe sababu ya watu kufunga safari wajae hapa pia kwa Dr. Mwache, kwa sababu pia anafanya mengi tu katika tiba inshallah. Mimi pia nitajifunza vitu vingi kutoka kwake inshallah. Ikiwemo dawa ya sukari, lazima nimfuate, siwezi kumwacha. Lazima nimfuate inshallah. Kwa hivyo niseme tu kwamba nimshukuru na nimwombee dua, lakini nimwambie kwamba Kuanzia sasa tuko pamoja, tutakuwa tuna share baadhi ya mambo ili mradi na yeye pia apate kunyanyuka zaidi kuliko hivi alivyo. Kwa ukweli wake umenivutia, nami pia nitapambana pia kwa ajili yake inshallah. Shukrani.
Unazungumziaje kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Dr. Mwache cha kwamba tayari kuna baadhi ya matukio ya haya ambayo umeyasikia kutoka kwake ulikuwa unajua wewe kwamba yanafanyika kupitia mti mkuu?
Binafsi kwa sababu ndio dawa ambayo nadili nayo zaidi. Kuna mengi makubwa mti mkuu unafanya. Makubwa zaidi. Mfano hata juzi hapa Geita kulikuwa na mama mmoja, yeye katumia mti mkuu, mume wake ndio aliagiza. Yeye alipata kujifungua, lakini lile kondo la mwisho alijawahi kuonekana mpaka kwenye vipimo. Walishangaa sana, mama kajifungua, lakini ule mfuko ule haujawahi kutoka. Manesi ifikia wameshokoa, wamefanya kila kitu, mpaka kwenye vipimo haujaonekana ule. Ulikuwa umefichwa kichawi. Na mama kawa na vimba na umwa, lakini akipimwa tumboni hana hilo nani, lakini mfuko halijaonekana kwa manesi. Lakini kumbe ametimia mti mkuu juzi kati hapa, inasemekana huyu mama alijisikia tena hali kama la kujifungua, hatimaye likatoka ili dude, na kwenye vipimo halijawahi kuonekana. Kwa hivyo mti mkuu binafsi najua unafanya vitu vikubwa, lakini kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Mimi shida yangu nataka kila mtu anapotumia mti mkuu tauhidi aweke kwa Allah. Hii ndio mimi ndio imani yangu. Mimi binafsi huwa sipendi kusema hiki ndio. Nataka watu wamwamini Mwenyezi Mungu. Ndiyo aliyenipa siri hii. Ndiye alisababisha safari nikakaa siti moja na mtu mgonjwa. Yaani mipango yote ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme tu kwamba nahitaji sana watu wafanye kwa yakini, lakini lingine ambalo Dr. Mwache ameniongezea, huwa mimi nazembea sana kuwahimiza watu kwenye nia. Huwa nawaambia tumia dawa oga siku tatu nini. Lakini Dr. Mwache kanizindua, jamani, nia, innamal a'malu binniyati. Mtume ndio kasema. Kwa hivyo nia, wakati wa kuoga tia nia hasa, sema yale, sema yanayokugusa yale, alafu mwachie Allah, mambo yanakuwa mazuri. Shukrani Dr. Mwache. Mungu akuhifadhi bwana.
Dokta, kwa upande wako Dr. Mwache, una kipi cha kuambia waganga wenzio, waganga wa kishirikina katika namna ya tiba ambazo wanazifanya?
Kwanza kabla ya awali ya yote, kuna kijana wangu mmoja mdogo sana nilisahau kutoa ushuhuda wake, kwa sababu ni wengi nimewasaidia, lakini mpaka wengine na wasahau uliowasaidia mti mkuu. Kuna kijana mmoja, kuna ndugu yetu mmoja nafikiri anafahamika, ni si vizuri kumtaja jina, yupo pale katika Mianzini, ni msikiti wa Mianzini, nafikiri wote tunamfahamu. Ana kijana wake mdogo sana hivi, ghafla tu binivu, ana miaka kama 3, mtoto wa mgongoni. Basi alikuwa ghafla tu mguu ukawa umekunja hivi, asimami na wala atembei. Wallahi huyo kijana alikuwa, wazazi wake walitaabika, wakaona bora twende hospitali, labda akavunjika, labda alipocheza na wenzie. Kumpima vipimo vyote, mtoto yuko safi kabisa, hana tatizo lolote. Sasa baada ya kuona madokta hana tatizo lolote, yani wakabidi sasa watafute mbinu mbalimbali. Sasa kwa sababu mimi ananifahamu yule babu wa huyo mtoto, wakasema hapana, kwa sababu kuna mtu mmoja yeye anashughulika masuala ya tiba, hebu ngoja nikampe taarifa. Alipofika kunipa taarifa hapa, nikamwambia nakuja. Nilipokuja nikamwona yule mtoto kweli, nikamwambia msimamisheni. Kumsimamisha yule mtoto asimami. Ndio hivyo alivyo. Hebu jaribu kumshika mkono mmoja, labda pangine. Akasema yani atafanyaje ainuki. Basi mama mtu nikamwambia hebu mwache wewe, nenda kule tuone atakufuata. Anatambaa yule mtoto, anamfuata yule mama yake. Nikajua ni kweli ni shida. Kwa hiyo nilichokifanya nikamwambia basi usiwe na shaka. Nikamwangalia kwa sababu Mwenyezi Mungu kidogo amenipa na mimi ujuzi kidogo wa kujua kwamba hili la kawaida, hili sio la kawaida. Ni pale pale nikamwambia kwamba huyu ameshasibiwa na jini ambaye jinsi alivyoumbwa yule jini na ndivyo alivyokuwa huyu. Kwa hiyo watu wengi sana wakati mwingine wanapata ulemavu kwa kusibiwa na majini kama hao. Kwa hiyo nikamwambia dawa yake ipo. Kikubwa nilichokuwa na kilenga ni mti mkuu. Nikawaambia sasa ngoja nimpe tiba. Kama kawaida yangu, kijiko sheke. Kijiko kwenye lita 20. Huyo nilimpa achanganye na chumvi ya mawe vipande 7, vijiwe 7 vya chumvi ya mawe. Sasa kwa haraka haraka nikaona maziwa itakopo wameweka usiku, hata kama ukichanganya na nini. Basi alivyotumia tu kuoga na hakika niliwaambia kesho atatembea. Bwana Sheke, ukiamini Sheke nazungumza, ukitoa kitu kwa yakini ndio Mungu anataka.
Mashallah.
Ukizungumza kwamba iwe na kweli, Mwenyezi Mungu anafanya inakuwa. Lakini ukisema najaribu kweli, utakesha sheke. Wallahi wabilahi watalai, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nikamwambia kesho atatembea. Walai niliwapa mti mkuu, nikachukua na mafuta haya. Haya mafuta ni mafuta ya stroke ya mdudu ambayo siku yatengeneza mimi, kuna sheke wangu mmoja ndiyo ameyachanganya mafuta, ameniletea na mimi nayaweka hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa sababu mimi si mtaalamu wa mafuta, lakini haya mafuta pia ni mazuri. Nikamwambia achukue mafuta achue na mti mkuu anywe, kesho atatembea. Wallahi wabilahi wataalahi, ndivyo ilivyokuwa sheke. Na huyo mtu hayuko mbali, yuko jirani sana, lakini sema ndiyo hana taarifa kama leo nafikiwa na ugeni huu, na angekuwa na taarifa naye angekuja kutoa ushuhuda moja kwa moja. Huyo mtoto ni kunu fayakunu, toka siku hiyo ilivyofunguka mguu asubuhi tu anashtukia na mtoto anainuka anatembea mwenyewe kama kijatokea kitu. Mpaka hivi leo yuko salama salimini. Hii hayo ndiyo matukio ambayo nilisahau kulielezea hili. Pia vile vile sasa tunakuja jinsi gani ya kuambia wataalamu wa tiba asili. Tiba asili sio kwenda kuweka tu vitambaa vyekundu na vyeupe. Tiba inatakiwa ukweli wako. Mwambie mtu ukweli, kama unaliweza lile tatizo basi tibia, uliwezi kachukue kwa mwenzio fani. Sasa unasema kila kitu mimi naweza, unaiangalia ile pesa yake, ukenda kuchukua kugana na mwenzio utaki. Unataka uchukue unani peke yako, lakini unamwongopea sheke, si unaona kuna dawa pale ni misagasaga.
Ndio, ndio.
Lakini kama iendani sasa sheke, si nilikuwa na uwezo wa kujaza humu ikaonekana mti mkuu.
Ukajua mti mkuu
Akija mtu naambia bwana mti mkuu, lakini sio hivyo, hatuendi hivyo. Ile ina tiba yake kama tiba yake, lakini unapokwisha mti mkuu, mimi safari msikiti wa Mtoro. Kwa hiyo nawaambia waganga wenzangu, pamoja wanajua tiba, sisemi kama wajui, lakini wawaambie watu kweli na wafanyie watu cha kweli. Wakiwafanyia watu kitu cha kweli, hata Mwenyezi Mungu atawasimamia. Miongoni ukimfanyia mtu kitu cha kweli akifanikiwa, ndio kufanikiwa kwako. Lakini ukiwa unafanya ukaitizama shilingi 100,000 ile ambayo anayokupa pale pale, ukaona uache kile kitu cha yakini, ukaamua kumongopea ili uipate, basi hiyo ni moja kwa moja na kwa sheke. Waganga wengi sana vilinge vimekufa sheke kwa sababu hiyo.
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli, kweli, kweli.
Vilinge vyote vingi vimekufa kwa sababu hiyo, kwa sababu vilinge vyao vinakuwa vina ukweli.
Uongo.
Na pia vingi, nawaambia tena waganga wenzangu ambao wanaotoa tiba, wasiache kutoa tiba, ila watoe tiba ya kweli, na waache kutoa tiba ya kukufuru, kuwapeleka watu njia panda, kuwapeleka watu majalalani, kuwapeleka watu katika makaburi, kwenda kuoga juu ya makaburi. Sheke, mimi nakueleza kweli sheke, namwomba Mwenyezi Mungu anisamee. Hakika kipindi hicho kabla sijapata ifani sheke, mtihani Mwenyezi Mungu alinipa.
Do. Uliogesha kwenye makaburi.
Juu ya kaburi sheke, kwa ajili ya kupata nusra. Lakini baada ya nusura ikawa manusulina.
Mtihani.
Pale nilipoambiwa simama juu pale, nikaona kama sasa Mwenyezi Mungu je hapa akifanya kunididimiza na yule na mimi twende moja kwa moja. Tena saa 8 ya usiku sheke. Tena anakwambia kabisa tumeshazungukwa na wanga na wachawi. Sheke wangu ni hatari. Tumuombe Mwenyezi Mungu, waganga wanaofanya hivyo tunaomba waache.
Urudi kwa Mungu.
Turudi kwa Mungu. Mwenyezi Mungu ukirudi kwake, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na mambo yako atayafungua. Tumshukuru Sheikh Jafari kutoka msikiti, kutoka Mtoro TV. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu na akuboreshe afya yako na familia yako, na kwa ujumla wote mliokuja katika kikosi chako, kikosi kazi chako, TRS TV na nini na
Tuna Riyadh TV na Saimu Gwao TV. Saimu Gwao TV na Jafari si mchawi TV.
Swaimu Gwao TV, alhamdulillah. Na Jafari si mchawi.
TV.
Sheke unipelekee salamu na kwa Sheke Michael.
Inshallah. Inshallah imefika hizo zimefika.
Pia naye hatujaonana ana kwa hana.
Inshallah.
Nilikuoneni wakati mko msituni porini, alafu Sheke Michael akashika panga akaanza kwenda kufuata mti mkuu.
Porini kule. Ndio.
Kulikuwa na kibonde kidogo akateremka. Baada ya kuteremka akakata kwanza, akakwambia huu sheke ndio wenyewe, akamwambia hey, huu ndio wenyewe. Alhamdulillah rabbil alamin. Sheke, Mwenyezi Mungu akuweke, mwambie nampa salamu nyingi sana Sheke Michael.
Amina.
Ipo siku Mwenyezi Mungu atatukutanisha pia, pamoja na kikosi chako chote, pamoja na waadhili wote waliokopo msikiti Mtoro, na ndugu zangu ambao niliokutana nao majuzi siku za nyuma walionipokea vizuri, nifikishie salamu. Na pia vile vile bila kumsahau mtangazaji wetu, mtangazaji nani
Ridwan.
Lizwan, alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akuweke, akupe maisha mazuri, iuzidi kutangaza, yani dunia waone kwamba kuna vitu gani ambavyo vinafanyika, na dunia ijue kwamba Tanzania ni kitovu cha amani, na wajue Tanzania ni kitovu ambacho Mwenyezi Mungu amejalia Mwenyezi Mungu kawateremsha waja wake ambao wanaojua tiba, ambayo amewaelekeza watumie tiba, miti. Ni yakini kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashehe wetu kama hawa Mwenyezi Mungu awaweke. Hawa tukiwapoteza hawa tumepata hasara kubwa kabisa kabisa, tumepata hasara kubwa.
Allahu akbar. Mungu atuhifadhi inshallah.
Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi pamoja na kikosi chote kilichokuja katika hadhara hii na kuweza kufika katika kituo hichi.
Amin, shukran. Amin inshallah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, hii ni neema Mwenyezi Mungu ameishusha, basi atuboreshe wote. Na pia vile vile na mimi nasema tuko pamoja. Na leo pia vile vile na mimi nitatoa zawadi yangu niliyokuwa nimeitoa.
Shukrani sana mtazamaji, mimi niseme kwamba sina la ziada kutoka katika kipindi hiki maalum kabisa exclusive kutoka hapa maeneo ya Tambani A stand ya Noa, wilaya ya Mkuranga, karibu kabisa na hospitali ya Mkuranga na hospitali ya Faraja.
Tambani A stendi ya Noa, karibu na hospitali ya Faraja. Hospitali ya Faraja.
Bila shaka tumepata kusikia ushuhuda, baadhi ya ushuhuda kutoka kwake Dr. Mwache, kile ambacho amekifanya kupitia mti mkuu na namna gani ameweza kupata matokeo. Sina la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Usikate saimu. Mzee wangu, kuna jambo nimelisahau.
Ndio.
Tangu umeanza kutumia mti mkuu na huu ushuhuda ambao umeutoa, miaka mingapi sasa?
Kwa kweli haijafika mwaka.
Bwana, matukio yote haya.
Mwaka hujafika. Matukio yote kwanza katika ofisi hii. Takriban inaweza nikasema sasa na utafuta mwezi wa 4. Lakini kabla miezi mitatu mimi bado sijatumia.
Kwa hiyo ni ndani ya miezi 4 tu
Yaani na karibuni kama mwezi mmoja kama na kidogo toka nianze kutumia. Hata mwezi mmoja miwili miezi miwili toka nianze kutumia mti mkuu. Alhamdulillah rabbil alamin.
na ndio matukio yote hayo.
Matukio yote sasa ndo naendelea.
Bwana, maana Ijumaa nilisikia sikia kwamba Ijumaa kuna mwingine anakuja.
Ijumaa kuna mtu anakuja, yeye ameambiwa na yule ambaye aliochukua mti mkuu katika hawa ambao waliokuwa kule Mwaisonga,
Yupi katika wao uliokutajia?
Wale wamama wale.
wale wa mama wale, ana yeye jana amekuja jana baada ya kufanikiwa, akasema na mimi nakuja kufata tiba. Kufata atamleta mtu, na huyo akasema na mimi nitapokuja kuna mwenzangu atakuja karibuni watu watatu.
Atamleta mtu.
Watu watatu.
Lakini pia na simu nyingi ambazo nilizopigiwa simu, nimepewa miadi, na hata hivi leo pia vile vile kuna watu ambao natakiwa niwapelekee dawa sheke ya mti mkuu, ndio ambazo nilizoenda kuzifuata. Kuna mti mkuu hapa ambao niko nao siku nyingi. Unaona kwamba mti mkuu ulikuwa ni nafasi ya kwanza. Alafu tunakuja kwenye miti saba.
Na miti saba
Hii miti saba ndiyo ambayo nimechukua juzi. Hii ni kwa niaba maalumu ya kuna watu ambao wanakuja katika masala ya tiba, huwa tunakaa tunajificha kule, tunazungumza masuala yetu ya tiba, basi mambo yanakwenda vizuri.
wanakuja. Na mpaka sasa hivi umeshanunua makopo mangapi? Maana naona kama takriban kama makopo 5 hivi hapa chini.
Haya matano sheke ni madogo, mangine yako ni 1
Na mwingine yuko nyumbani kasema.
Kama mangapi hivi?
2 3 4 5 6 7 8, makopo 8.
Makopo 8.
Kopo 8, kopo 8. Hii haijafunguliwa bado, nimechukua juzi pamoja na hii.
Kwa haya mengine yote yamekwisha hayo.
Yote
Yote yako ente.
Bwana. Wow.
Mashallah.
Unafikiri tumemaliza?
Na hata hivyo niko katika kuweza kukusanya tena fedha niende nikachukue kama 10 ama zaidi ya iwe ni kituo ambacho kinapatikana mti mkuu.
Tukaongeza.
Sheke wangu kama ataimpendeza zaidi, Pia vile vile akaweka ni miongoni ya katika wakala wa mti mkuu. Basi nitashukuru ili kusudi baadhi ya watu ambao niliomba watangazie wanaopatikana katika wilaya ya Mkuranga, Temeke, basi wajue kituo kingine kipo kinapatikana kwa bei elekezi ya sheke mwenyewe, ambayo watakuja kuipata kwa bei ambayo ile anatoa mwenyewe elekezi, sio bei ile ambayo iliyokuwa tofauti ambavyo inavyokwenda. Sheke kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi nikija kama unavyojua na mimi natoa tiba sheke.
Sawa sawa.
Nikushukuru sana Dr. Mwache. Nikushukuru pia sana.
Alhamdulillah ya rabbil alamin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna dawa moja hii ambayo nilipokwenda akanipa, kwa bahati nzuri nasema kwamba hii amenipa kama ni zawadi. Hii dawa ina usiri ndani yake, na hii dawa amenipa kulingana na matatizo ya kutokana katika familia yangu. Nilipomwelezea juzi nikamwambia, bwana mimi na tatizo hili hili katika familia yangu, akasema mimi nakupa kama zawadi. Sheke, uongo?
Kweli kabisa, kweli Sheikh, kweli. Hii ni maalumu hii.
Kwa hiyo
Ni maalumu kwa ajili ya watu ambao wanasumbuliwa na majini mahaba. Mashallah, mashallah. Majini yote makorofi ambayo yanasumbua sumbua watu usiku.
ewa
Mambo ya kuingilia jimaa, kuzuia uzazi na vitu vingine. Hii ndio kazi yake inshallah.
Basi inshallah tukushukuru sana, maana naona tayari kuna foleni huku, watu wanataka kuja kupata tiba bana kwa Dr.
Wanataka tiba.
Mwache. Tuseme kwamba hatuna la ziada, tutakutana tena.
inaweza.